Oa mdogo wangu.
Oh.
Udi umemwona? Huyu hapo. Nimemwona ona sana mitaa hapa mtaani. Anaitwa nani? Huyu hapa picha nyingine hii hapa, nyingine hapa ni kidem kinajiposti sana FB afu mimi nakitaka hichi.
Ah, usimpate. Wewe unampata?
Unamjua ndugu yangu? Wewe kaka, udem namjua huyu? Kinajiposti kichizi mwanangu afu nakitaka afu nimekishuhudia sana.
Ah, udemu huyu.
Eh, huyu hapa picha nyingine hapa.
Udemu sana kule juu kule.
Wapi?
Mtoto mzee Katepa pale kule kilima kule kati pale mtoto mzee Katepa.
Hii mtoto ubabu mwenye kipara fulani na tumbo hivi.
Eh, kwenye kitambi yule.
Hii ndio mtoto wake huyu.
Mtoto wake huyo.
Anaitwa nani sasa?
Laki ndo Shemsa huyo.
Oa sasa huyu demu na mimi namtaka maana ndio shemeji yenu. Alafu nimesikia Dani kamrukia mwanangu kitoko.
Ah. Dani kamukia ila kakataliwa for demu kaolewa sasa. Ana bwana ana mume wake huyo demu.
Udemu kaolewa na bwana. Ah, kubaba bake. Watu wa Kipemba sijui kwa nini wanaozesha si. Hii. Mtoto mdogo kabisa mwanangu wa Pemba mbona haikuozesha hivi? Angalia cheki picha kibongo hapo.
Ila ndo ana mume mwanangu, wewe jifanye.
Oa usiwaze bobu, cha mtu uliwa na mtu, chuma uliwa na kutu.
Ujue nashangaa sana bado nitafute hela wadogo ndugu zangu.
Kwa hiyo Dani vipi keshi naye, keshi naye?
Demu sikasema mimi na bwana na mume kwanza akamkataa na mume.
Tafuta hela wewe.
Mdogo wangu tulia, unajua nini kuhusu mapenzi wewe tulia eh.
Tena kusiba na. Waeleze wa demu ana mume wake yule mwanangu, Mungu ajabu wewe.
Usha. Tulia, cha mtu uliwa na mtu, chuma uliwa na kutu, tulia.
Wa mwanangu mimi sipo na wewe tena, ushakuta mimi sielewi mwanangu.
Oa. Tulia mdogo wangu, mbona kitu unajua nini?
Mzima.
Samahani. Mambo.
Shwari.
Mzima.
Mzima.
Dada samahani. Yaani hii sio mara yangu ya kwanza kuona wala ya pili. Inahisi kama mara yangu ya tano kuona ila nilikuwa natafuta siku na muda kama uliopata ili niongee na dadangu. Samahani kwanza, kabla ya yote unaitwa nani?
Naitwa Shamsa.
Da, na mwenye yako zuri kweli, yani sikufichi. Mimi naitwa Kenny. Ukipenda niite Swift au Lei.
Okay.
Ya da, dangu da. Samahani kwa unaenda wapi huko?
Nilikuwa naenda nyumbani hapa.
Da, samahani. Yaani kwa nini natanguliza samahani nyingi? Kwa sababu nitachongea na kama kitakwaza nasamehe sana dangu. Unatumia simu?
Yes, na.
Da, samahani, unaweza kunigia namba yako ni tuwasiliane.
Unajua mimi ni mke wa mtu.
Dangu sana naelewa. Wewe sawa, mke wa mtu ukiwa huko, lakini ukiwa na mimi hapa sio mke wa mtu, ukiwa mtu ni mke wa mbali dangu. Na sana najua hamna mwanamke asimheshimu mume wake.
Namheshimu mume wangu.
Na hii sitokukwaza, nisaidie tu namba yako dangu. Hmm?
Okay, sawa.
Okay. Niko jitu ya kuwasiliana dangu na sitokea kukwaza chochote.
Ila sihitaji unipigie sasa hivi.
Haina shida. Nitakucheki basi namba mwisho 50. Tasave Ken sawa?
Haina shida.
Hapo baadaye basi.
Kichwa hivi wewe demu naye.
Sikiliza, mimi sitaki mademu katika maisha yangu.
Sasa kwa nini unampa kichwa mwenzako sasa?
Mimi sijampa kichwa, mimi simuelekeza kama mke wa mtu mwanangu.
Mimi naambia tafuteni hela kwanza wewe uje.
Mimi nimeelekeza kama mke wa mtu, aachane naye ila
Poa. Sio mchoyo. Clamvevo, naomba mchumba ni hapa. Ni hapa.
kwa namba mwenyewe.
Kanigia namba mchumba. Huwa kabisha kabisha. Ah, sio mchezo. Usielewa tena. Ngoja nimpigie hapo tusikie.
Ila mwanangu nakuelekeza bwana, yule mke wa mtu bwana.
Tulia bobu, kwani mimi nyau?
Sherehe fuate mkondo wake, mimi nakuelekeza.
Tulia wewe una kijiamini.
Mwisho siku mimi nakukataa kama somo nao yani.
Da. Wewe unakijiamini bwana.
Ah, mimi nakwambia tu mimi nakukataa kama somo nao. Mimi mpaka sikujui.
Unateseka sana kijana.
Mimi akijua, mimi sikujui na kukataa.
Ehe.
Wewe nipigie hivyo hivyo.
Naita simu.
Najua wewe.
Mbona pokei?
Yeye keke.
Sikiliza mwanangu. Oa wewe, mimi nakuelekeza kama
Akijua nini huyu?
Si akijua nini?
mwanangu.
Mimi sikusapoti, mimi sikusapoti.
Sikiliza, sikiliza. Nakwambia kama mwanangu. Wewe mke wangu. Hii mambo nakwambia sitakuja kuambia tena ni kwa mdomo wangu.
Bobu, kijua cha penye cha kufusiji sasa.
Nakwambia sitakwambia tena kwa mdomo
Bubuda tu.
Na usije, na
wangu mwanangu.
Umwambie nani bwana?
usije.
Mambo ndio ajabu mwanangu, mimi nakuelekeza.
Tokeni hapa bwana, ndeni huko.
Huo kamu mwanetu, huo maisha gani mwanetu hayo?
Mbona umechukua muda mrefu sana vipi?
Nimefika hapo chochoro nyingi sana, nilikuwa sielewi nilikuwa
Yaani nimekusubiri, nimekaa huku. Da, baridi, karibu ndani bwana.
Asante.
Ingia.
Asante.
Mwingine nimefika nyumbani lakini hata soda, maji, hata maji baridi basi nikununulie.
Asante, nashukuru.
Da, lakini sio vizuri. Nimepika kuna wali, twende tukale.
Mimi tukae tu hapa panatosha.
Hamna bwana, haiwezekani nimefika tu sebuleni ndugu yangu, twende bwana hata ndani.
Tukae tu hapa hapa.
Hamna, sio sasa umeogopa nani ndugu yangu? Kama umefunga hamna chochote, umekuja twende ndani. Mimi nakuomba.
Sawa.
Twende basi. Simu basi. Mbona vitu hivyo hivi foleni nini?
Njoo wewe si mwanaume ni jana upenda wanawake za watu, njoo.
Hivi wewe Mpemba vipi? Wewe tukia hapa Mpemba kwani? Pia Mpemba niache, sitaki.
Kumbe hana lolote huyu mwanaume.